Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la CRDB Sport Federation Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Kigoma wakiwa wenyeji dhidi ya mnyama Simba, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kutolewa katika hatua ya 16 bora michuano mikubwa ya kombe la Azam Sport Federation Cup. Fahamu katika mchezo huu tunaona ndani ya dakika 90 timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo kwa upande wa goli la Mashujaa liliweza kufungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Redant Lusajo, huku goli la klabu ya soka ya Simba likifungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Pao Mari Jobe katika kipindi cha pili. Lakini kwa kweli mashabiki wengi wa Simba hawakuweza kufurahishwa na kiwango ambacho Simba waliweza kukionyesha ndani ya dakika 90, licha ya mchezaji wa Mashujaa Makapu kuweza kupewa red card, lakini mnyama Simba akashindwa kufurukuta. Ndipo mikwaju ya penati ilipoamua, na mnyama Simba tunaona katika mikwaju ya penati aliweza kupiga penati 7. Katika penati 7 Simba ambazo aliweza kupiga wamepata penati 5 huku wakikosa mikwaju miwili, na kwa upande wa Mashujaa wamepiga penati zao 7 na kupata penati 6. Kwa hiyo moja kwa moja Mashujaa wakaweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo finali michuano mikubwa ya kombe la Azam Sport Federation Cup, wakiiondosha klabu ya soka ya Simba katika hatua ya 16 bora, ambapo tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kuangukia pua. Kabla kwenda kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri, wewe kama ni mshabiki wa Simba, tuambie kwa upande wako, je, Simba msimu huu wamefeli wapi? Kwa sababu ukiangalia Simba ni klabu kubwa ambayo ilikuwa na malengo makubwa wakiwa na kocha mkubwa mwenye viwango vikubwa, lakini Simba wameshindwa kufanya mambo kiukubwa kwa ule ukubwa ambao watu wengi waliutarajia. Kwa hiyo tuambie neno la comment kwa upande wako, je, mnyama Simba msimu huu amefeli wapi mpaka kushindwa kufanya vizuri? Na kama unaamini Simba watafanya usajili na msimu ujao watarudi vizuri, like video yetu hapa. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kumalizika na mnyama Simba kuweza kukubali kutolewa katika mikwaju ya penati, basi kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho kimeweza kujiri. Kwa upande mwingine, kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, tajiri wa klabu ya soka ya Simba, amesema kwamba ni matarajio yake kwamba Simba watafanya maboresho makubwa kuelekea msimu ujao ili waweze kufikia malengo yao, ambayo kwa upande mwingine malengo ni kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa ikiwamo kucheza hatua ya nusu ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mo Dewji amesema anaamini kucheza nusu fainali ni taratibu kama ilivyokuwa hatua ya robo fainali, kwani awali hakuna ambaye aliamini Simba ingeweza kucheza hatua ya robo fainali. Kwa hiyo tunaona Mo Dewji siku ya leo ameweza kuwapoza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya Simba kufanya vibaya katika mechi zake mbili, ikiwamo kutolewa katika mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Mo Dewji ameweza kusema hadharani kwamba malengo ya Simba kwa sasa, kwa sababu inaonekana kama msimu umekwenda vibaya, basi kwa sasa watakwenda kukaa na kocha, na ifahamike kwamba Mo Dewji amempa uhuru kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchika aweze kufanya mapendekezo na wachezaji ambao yeye atawapenda, basi moja kwa moja Mo Dewji ataweza kumtimizia ahadi kwa kuweza kuwasajili wachezaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mo Dewji ameweza kusema kwamba kwa sasa yeye usajili ataufanya yeye sambamba na kocha mkuu Abdelhak Benchika katika kuongeza wachezaji wapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini haikuishia hapo, tunao mara baada ya Mo Dewji kusema hili kupitia Tundamani, huyu ni shabiki kindaki ndaki na msanii wa Bongo Flava, ameweza kucomment na kuandika hivi: mwaka huu tutakufa kweli jamani, si tumpeni tu timu huyu jamaa Mo Dewji, hizo katiba zenu kama hazitupi furaha mashabiki zina maana gani? Hapa kwa upande mwingine Tundamani akijaribu kusema kwamba timu kwa sasa apewe Mohamed Gulam Dewji, lakini kupitia MC Head anasema hivi, yani mpaka huku tunaishia robo kweli, akimaanisha kwamba Simba ametolewa katika mashindano ya FA kweli, Simba kuishia hatua ya 16. Huyu anaitwa Nuru Class anasema hivi, hii timu sijui ina shida gani, Mtu kawekeza bilioni zake 20, timu inacheza ujinga, akaweka na kiimoji cha kuvunjika moyo. Lakini Bravo Grit anasema hivi, ila hii timu bora apewe Makonda tu aiendeshe. Unaweka kiimoji cha kuvunjika moyo. Lakini huyu anaitwa Nuru Classic akaandika hivi, sasa mtachukua kombe gani Simba au huu mwaka umeisha haribika, tusubiri mwakani? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika ukurasa wa Instagram wa mwekezaji Mohamed Dewji sambamba na klabu ya soka ya Simba mara baada ya Simba kushindwa kufanya vizuri katika mchezo, na Mo Dewji akiahidi kwamba Simba wataenda kufanya usajili mkubwa ambao watasajili wachezaji wakubwa kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha.